Kesho ni 29. Monday, Tuesday itakuwa 30th. Tuingie mwezi wa saba. Na Biblia imeanza na kusema ya kwamba katika mstari ule wa kwanza ya kwamba katika mwezi wa saba ndiposa anasema bado kitambo kidogo, bado siku 3 zimebakia. Bwana achilia utukufu, Bwana achilia kibali, Bwana achilia uhodari, Bwana achilia hiyo biashara, Bwana achilia hiyo ndoa, Bwana achilia hiyo shamba, Bwana achilia hiyo kibali. Sema amen. Bado kitambo kidogo. Yaani kitambo kidogo ni kumaanisha haitakawia. Bado kitambo kidogo upande ndege, my sister. Bado kitambo kidogo nidhani kuone ng'ambo. Bado kitambo kidogo utoe wimbo mwingine namba 2. Bado kitambo kidogo mpokee watoto. Bado kitambo kidogo muongezee namba 2. Bado kitambo kidogo upokee pesa.
Amen.
Kwanza you guys are umete bianza. Hallelujah.
Amen.
Maana Mungu atatingisha mbingu, atatingisha bahari, atatingisha hata na nchi. Ninaomba Mungu atingishe. Sema Mungu wa majeshi.
Mungu wa majeshi.
Kitambo kidogo. Bwana atingishe mbingu. Bwana atingishe dunia. Bwana atingishe na bahari. Mungu anaelewa kuna vitu zinahitaji kwa mbinguni zitingizwe zianguke. Mungu anajua kuna vitu ziko hapa duniani atingize ziachiliwe. Nyumba yako iachiliwe, shamba yako iachiliwe, ardhi yako iachiliwe. Mungu anajua kuna baraka zako zilifichwa baharini. Mungu atatingisha, peleka kule baharini, atatingisha bahari iachilie. Sema niko hapo. Haleluya. Bado ni kitambo kidogo. Salama rohoni mwa Mungu. Salama rohoni mwangu. Salama rohoni, salama rohoni mwangu. Kristo ameona machozi yangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Bado kidogo, kitambo kidogo, uanze hiyo biashara. Bado kitambo kidogo, waliosema hautaoleka, utaoleka. Bado kitambo kidogo, waliosema wani jimbi, hatakaa na familia, atakaa nayo. Pangeni laini, haina shida. Ni wakati wa election. Kila nakuambia, jipange huo ndani, pambana. Usichoche.
Aya.
Fanya hivyo, unataka walalamike.
Yes.
Maana unataka huo ndani.
Yes.
Kwani iko nini? Kwani iko nini? And you want to be hodari. Hodari kwa Kizungu ni nini? Eh? Ngoja, hodari kwa, acha nikuje kwa mwalimu. Eh? Kwa Kizungu hodari? Courageous ama? Brave, eh? We hii maneno brave. We courageous ama brave. As brave as a lion. Oh, ndio maana tulikuwa tunasema hivyo. Yaani hodari kama simba. That is now, eh? Sema mimi nitakuwa hodari.
Mimi nitakuwa hodari.
Ukitaka kitu kizuri lazima ukuwe hodari. Ukitaka hii neema lazima ujikaze kabisa.
Amen.
Ukitaka utumike na Mungu lazima ukuwe hodari. Lazima utie bidii, utafute Mungu. Ukitaka mzee mzuri lazima ung'ang'ane kabisa. Ufunge, uombe, utoe sadaka. Bora usiende kwa mganga. Maana ukienda kwa mganga watu ni wawili.
Oh, yes.
Haitaivana.
Ya wadada kidogo kwa ajili ya ile ujambo.
Nami nitaitikisa mataifa yote.
Nami nitaitikisa mataifa yote.
Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja.
Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote Vitakuja.
Nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Ui, piga another nduru ingine. Hebu piga nduru ingine. Sema hapa namba 7.
Hapa namba 7.
Hapa ndipo kuna maneno ya kwamba nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote.
Hapa ndipo
Ninaomba Mungu atikise mataifa na vyote vinavyotamanika na mataifa. Mataifa ni nini? Ni watu. Watu wanatamani uongozi, watu wanatamani mabiashara, watu wanatamani kupanda mandege, watu wanatamani kwenda ng'ambo. Ninaomba mbingu itingize hivyo vyote sifanyike kwako, kwa maana wewe ni hodari. Sema amen. Mungu atingize mamilioni. Mungu atingize dola zije kwako. Kwani wewe huwezi ukaoperate na dollars? Lazima uzoee mashilingi ya Kenya. Na vile inaitangwa majina mbaya mashilingi, shillings, shillings, eh? Shillings. Kenya shillings, eh? Dola, dola ni ya wapi? Kuna watu hata hapa hatujui dola ni nini. Wanafikiria tunaongelea unga, unga wa dola. Dola huko kabisa. We are talking about money. Tell your neighbor, my neighbor. We are talking about money. Sio unga. Nũndũ wĩvũnĩa mwakoni, weew'a ndola ithemba mũtune. It is about money. Ndiposa neno inasema, nami nitatingisha mataifa na vyote vitamanikavyo na mataifa.
Oh, yes.
Mataifa, watu wa mataifa hutamani utajiri. Wewe ni mmoja wa hii taifa. Wewe ni mmoja wa tajiri. Wewe ni mmoja ambaye Yesu anataka atingishe, upate mamilioni, upate madola, upande hiyo ndege, ujenge hiyo boma, ujenge hiyo shamba. Sema yaya. Watu wa Kenya, mataifa haya yanatamani. Mimi mwenyewe kama mtume ninatamani kanisa kubwa, lazima mbingu itingishe. Ninatamani ni kanisa wateule hapa, tukuwe tuko chini na juu. Hiyo ndio Bwana anasema ataenda kutingisha. Ninaomba mbingu yako itingishwe. Ninaomba mbingu yako itingishwe. Ninaomba mbingu yako itingishwe. Ninaomba mbingu yako itingishwe. Pesa yako itingishwe. Gari yako itingishwe. Biashara yako itingishwe. Utajiri wako utingishwe. Sema yaya. Pokea neema. Ndizo hizo zimeanza kuachiliwa. Utukufu Bwana atakaoenda kuachilia kwa nyumba hii hautalinganishwa na miezi 6 imepita, hautalinganishwa na miaka iliyopita. Bwana atatingisha mzee wako, Bwana atatingisha mke wako, mbingu itatingisha watoto wako, mbingu itatingisha mamilioni. Somebody say hallelujah. Yeah, tena in the name of Jesus. Salama rohoni, ni salama rohoni. Bado sijamaliza kuhubiri. Salama Kitingishwe kija kwa mikono yako. Haijalishi nani walipeleka baharini, Bwana atatingisha hiyo bahari, atingishe. Haijalishi ni kina nani walichukua hiyo pesa, Bwana atatingisha, atingishe hiyo mikono yao, atingishe hizo akaunti zao, ziachilie, zitapika hiyo pesa yako. Kama kuna mtu ameweka pesa zako kwa akaunti yake, iletange pale, iletange faida kwake. Bwana atatingisha hiyo akaunti na inamishe wapatani kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana wapatani hiyo akaunti yao, itapike pesa zako in the name of Jesus. Mstari huo mwingine.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu.
Fedha ni dhahabu yangu.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Pesa itakuwa ya kwako. Dhahabu itakuwa ya kwako. Come the month of July, expect baraka za fedha. Ndio nikasema kwamba wewe hautaoperate hata na pesa za Kenya peke yake, hata dola itakuwa upande wako. Tunatoka, tuna dola, hebu tanja pesa za dunia.
Japanese Japanese yen.
yen. You, eh? Ati neurons. Eh?
Pounds. Sterling.
Pounds. Sterling, sterling pound.
Japanese yen.
Eh?
Yen. Japanese yen.
Japanese yen, eh?
Dollars.
Dollars, eh?
Shillings.
Awe mundu kukuja amewete inya mundu. Wachanga kukua nyuma namna hiyo. Jichoche hata kama huna kitu, jichoche. Ikala unaota tena ngali tawi nayo. Hata kama huna ngali ni kama uko nayo. Jichoche, sema, ambia jirani yako, jirani. Jifunze kujichocha. Kaka la bata mundu ite manuku memo. Tena mundu wa ndoa. Jichoche. Sema jichoche. Walifunga uimbaji wako wa kurekodi nyimbo. Jichoche uambie, hiyo moja nimerekodi, haitakaa mwaka uishe. Ni kwa maana utukufu Bwana amekwisha achilia. Amba mwaka ukiisha, urekodi ingine, ikiwezekana ingine. Si mimi ameachilia ingine namba 2. Asi alikuja hapa akiniambia huwa anatamani kuimba tu. Utakaa ukitamani ngali hadi lini? Lazima iachiliwe. Mbingu itatingisha iachiliwe. Hicho ambacho kimezuiwa na mbinguni na dunia, Bwana atatingisha kiachiliwe. Hicho mbingu imefunikia, mbingu Bwana atatingisha iachilie. Sema watatapika.
Watatapika.
Bahari itatapika.
Bahari itatapika.
Na ardhi itatapika. Na mbingu itatapika.
Kwa jina la Yesu.
Believe the word of God. Wachana na vituko za kuenda kuangalia kuahidi, lazima kije kwa mikono yako. Kile mbingu inatarajia ikupatie, lazima ikupatie. Forget about wakuu wa anga wa maisha yako. I don't care vile wachungaji wanasemanga. I don't care wa kisirani pale, ati wakufukuze. Wewe ni hodari. And you worship living God. Lazima Mungu aonekane, wapendwa. Waseme hakika. Siku akaniambia, wale wakuu wa anga wameniambia, nikaota ati mtoto wangu ako kwa shida na wewe ndio unamuokoa. Itabidi Mungu awaoteshe kwa kwamba ni wewe utawaokoa. Itabidi huyo pasta mchawi aote siku moja Janet ukimuokoa. Itabidi siku moja Sharon ya kwamba huyo mkuu wa anga aote ya kwamba ni Sharon atakununulia shamba. Itabidi Irene, itabidi huyo askofu siku moja aote, aote tu akiteketea ukimuokoa. Haleluya. Itabidi tu Mungu tu awafungue tu waote ndoto wewe ukiwaokoa. Itabidi hao huwa wanajipiga kifua kwa ajili ya maisha yako, waote tu ni wewe uwaokoe. Itabidi kwetu wote nikiwaombea, itabidi kwenu wote ukiwaombea. Sema yeya. Sema